Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, inshallah leo tutaangalia sehemu ya mwisho ya Fathu Makkah na tutaangazia darsa inayokuja Ghazwat Hunain. Na hatuwezi kumaliza kuangazia Fathu Makkah ila ni lazima ama hamna budi tugusie, tuulize mwisho ya hali ya masanamu walikuwa wakiabudiwa Makka ilikuwa vipi mwisho wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba batil, uongo haidumu, itafika siku ukweli itadhihirika. Qul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Mwenyezi Mungu asema haki itakuja, na haki ikija itafagia iliyokuwa ya uongo na isiyokuwa ya sawa. Na Allah amejalia kwamba uongo haidumu, siku moja haki itadhihirika na siku moja nusra itapatikana. Miaka mingi walikuwa wakiabudu masanamu Quraish, na miaka mingi walikuwa wakijikurubisha kwa kuona kwamba wao pia wanastahiki kuabudiwa kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vizazi, generation after generation, walikuwa wakifanya amali hii ya kuabudu masanamu pasi na Allah jalla fi ula. Lakini katika fathu Makka, pindi Makka ilipoingia katika mikono ya Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba nusra imepatikana na uongo uliodumu kwa miaka mingi imefikia kikomo siku hii, nayo siku ya fathu Makka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam tulieleza kwamba alikaa Makka kwa muda. Ulama wamebainisha kwani Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikaa Makka muda gani? As-sahih ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikaa katika mji wa Makka siku 19, 19 days. Na kukaa hapa katika mji huu wa Makka, ushahidi ipo katika hadith fi sahih al-Bukhari, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 19 yaqsur ay as-salah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikaa katika mji wa Makka na alikuwa akichanganyisha swala kwa muda ya siku 19. Na baadhi riwaya imekuja ay aqama bi Makka 18 laylan la yusalli illa rak'atayn, alikuwa akijumuisha swala yani 18 nights and 11 and 19 days. Kwa jumla tukiangalia the number of days, mchana ni 19, mida ya usiku ni 18. Na hapa pana masala muhimu. Je, mtu anapokuwa musafir aruhusiwa kuchanganyisha swala kwa muda gani? Ulama wamekhtalifiana, lakini wote wamekubaliana ya kwamba ikiwa mtu atakuwa ni msafir, jambo la kwanza, na masafa ya safar ni kilomita zaidi ya 83 kama sijakosea, au 85, na ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kusafiri pia other than masafa ya zaidi ya kilomita 80, na la pili awe ni mwenye kusafiri na yuajua ya kwamba atakaa hiyo mji zaidi ya chini ya siku tatu. Mathalan, wewe si mwenyeji wa mji wa Mombasa, ukaenda katika mji wa Mombasa ukasafiri ukakaa pale, na wewe ni msafiri, si kwenu, na masafa yamepita kilomita zaidi ya 83 mathalan. Je, mtu kama huyu hukumu yake itakuwa ni nini na yuaruhusiwa kuchanganyisha swala kwa muda gani? Ulama wakabainisha, wote wamekubaliana ya kwamba ikiwa utakuwa ni mwenye kuchanganyisha swala kwa muda ya siku tatu waruhusiwa. Kama wajua utakuwa Mombasa mathalan siku tatu waruhusiwa kuchanganyisha swala, na kama kuna Jum'a pia wapewa ruhusa usiswali Jum'a. Lakini ikiwa utakaa mji huo zaidi ya siku tatu, mathalan umeenda Mombasa na siku yako na umetoka Nairobi, ni masafa ya safar, na umejua kwamba utakaa mji ule takriban siku 10. Je, wewe ni msafir? Baadhi ya ulama wasema wewe si msafir, madamu wajua uko zaidi ya siku tatu, wewe si msafir. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo huna ruhusa ya kukosa Jum'a wala huna ruhusa ya kuchanganyisha swala Wana huna ruhusa ya kuwa ni mwenye kuhudhuria Jum'a, lazima kukosa Jum'a, lazima Jum'a uhudhurie Jum'a wal jamaa. Wala yajuzu laka taksir, wala huruhusiwi kupunguza. Wengine wakasema la, waruhusiwa mpaka siku 18, wakatumia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka. Lakini kauli yenye nguvu ni gani? Kauli yenye nguvu ni kwamba ukijua waenda mahali zaidi ya siku 3 utakaa, wewe si msafiri. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa nini hakuchanganyisha swala katika mji wa Makka? Kwa nini alipunguza swala na alichanganyisha? Kadhalika tutakuja tutaona katika Ghazwati Tabuk alikuwa pale na akawa ni mwenye kuchanganyisha swala. Ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua itachukua ni siku kadhaa, lakini hakujua itazidi siku 3. Mathalan, waweza kwenda kazi Mombasa, kuna container, wajua ni siku 3, mara ukija waambia kesho, mara ambia sijui KRA, mara watu wa clearing. Ghafla ukiona hizo siku 3 zinakuwa siku 9. Sijui kama tuelewana. Mipango yako ni kukaa pale siku ngapi? Siku 3. Lakini because by extension, bila wewe kutarajia, ikaongezeka ikaongezeka, huku ukiwa ni mwenye kuongeza swala katika hali kama inakuchanganyisha, hakuna shida. Lakini if it's clear, mathalan unaenda Mombasa, Mombasa si kwenu, na ukaamua kwenda kuoa huko na uongeze honeymoon, kwa hivyo uko pale tuseme wiki 4. Sasa wewe si msafiri, wewe si msafiri kwa sababu wajua uko pale zaidi ya siku ngapi? Siku 3, it's confirmed. Kwa hivyo ni vizuri watu wachunge ibada zao. Na hapa ningependa kutoa tambii, kuna vitu waweza kuchukua chance, risk, hujaribu hujaribu ile, lakini kuna vitu katika maisha you don't risk, na miongoni mwao ni swala. Usichezee swala yako, usiwahi kucheza swala yako. Vitu vingine wewe waweza kurisk, uangalie kuna kauli hii, kuna kauli hii, lakini swala no, never play with swala. Usiwahi kucheza na swala zako. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, kitu cha kwanza siku ya Kiyama itaangaliwa katika rekodi yako ni swala, kabla zaka, sadaqa, hajj, umra, dhikr. Kitu cha kwanza uangaliwa ni swala. Swala yako ikiwa sawa, mengine yanakuwa sawa, lakini ikiwa umechezea swala, mengine yote hayaangaliwi. Tumuomba Allah atujalie ni katika wale ambao watahifadhi swala zao inshallah. Alhasil, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale kwa muda siku 19 na alikuwa akichanganyisha swala, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwapatia nasiha watu wa Makka na kuwapatia mwelekeo na kuwalingania katika Uislamu na kuwafundisha juu ya Uislamu. Mwanzo akawaeleza juu ya Makka na utukufu wake, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza watu kumwaga damu katika mji wa Makka, na Rasul sallallahu alaihi wasallam kuingia Makka alipewa ruhusa kwa muda fulani peke yake. Allah alimwambia ingia from this time to this time, baada hapa hakuna vita ndani ya Makka. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ayuha nnas inna Allaha azza wa jalla harrama Makkata yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah amejalia kwamba Makka ni haram. Haram bi maana imechungwa, iko na mipaka. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza ni kwamba mtu asiwinde, you're not allowed to hunt ikiwa ndani ya Makka. Ahkami laqita, ukiona kitu imeanguka pesa huruhusiwi kuchukua, unaacha. Hizi ni hukumu khas katika mji wa Makka. Huruhusiwi kuwinda, huruhusiwi kumwaga damu, huruhusiwi kuua. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hukumu hii Allah alitoa toka aumbe mbingu na ardhi. Fahiya inna Allah azza wa jalla harrama Makkata yawma khalaqa as-samawati wal ard fahiya haramun min harami llahi ta'ala ila yawm al-qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wala tahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika fihi dama, haruhusiwi mtu yote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anayeamini siku ya Kiyama amwage damu ya mtu katika mji mtukufu wa Makka. Wala ya'didu biha shajara, na hamuruhusi kukata miti katika mji mtukufu wa Makka. Walam tahlul li ahadin kana qabli, na hakuna mtu kabla yangu alipewa ruhusa kuingia Makka na silaha na vita katika Waislamu, hakuna aliyepewa kabla yangu, I'm the first. Wala tahillu li ahadin yakunu ba'di, na hakuna mtu atakayekuja baada yangu amepewa ruhusa. Na Makka na Al-Kaaba itakuwa na heshima yake mpaka akhir zaman, kabla kiyama haijasimama. Atatoka kiongozi ama atatoka mfalme kutoka nchi ya Habasha, Ethiopia, ataenda mpaka katika mji mtukufu wa Makka na ataingia na nguvu na atavunja Al-Kaaba na atashukisha jiwe moja baada ya nyingine, na ile mali na hazina na dhahabu iliyokuwa hapo ndani atakuwa ni mwenye kuchukua. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtu ameruhusiwa, wala ahad, hakuna mtu aliyepewa ruhusa kabla yake na hakuna mtu aliyepewa ruhusa baada yake. Na hii ndio hukumu Mwenyezi Mungu aliweka toka umbe mbingu na ardhi mpaka kiyama. Kisha asema walam tahlu li ahadin kana qabli wala tahillu li ahadin yakunu ba'di walam tahlu li illa hadhihi saa, na mimi pia kupewa ruhusa nimepewa kwa muda huu fulani peke yake, this time only. Kisha ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ala falyuballigh ash-shahid minkum al-ghaib, mtu aliyekuwa hapa awaeleze wale ambao wanaokuja baada yenu. Faman qala lakum inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad qatala biha, akija mtu akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita ndani ya mji mtukufu wa Makka, basi ar-Rasul asema faqulu, waambieni inna Allaha azza wa jalla qad ahallaha li rasulihi wa lam yahlulha lakum. Hii ni hukumu Allah alimruhusia mtume wake ni kwa muda fulani, walam yahlulha lakum, wala hakuna mtu aliyepewa ruhusa baada yake wala kabla yake, na nyinyi pia hamna ruhusa. Na ruhusa ya mtume haikuwa all the way, ilikuwa ni just for few hours. Nafikiri imefahamika. Na maslaha Mwenyezi Mungu aliruhusu ni kwamba alimruhusu mtume wake aingie ili avunje masanamu, waache kuabudiwa masanamu, waabudiwe Allah jalla fi ula. Tayib, tukienda moja kwa moja, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumzia hukumu nyingi, akawaeleza Makka, wenyeji wa Makka kwamba kuna baadhi ya mambo mwafanya hamruhusiwi. Mathalan shighar fi al-Islam, qala wala shighar fi al-Islam, hamruhusiwi kufanya shighar. Shighar ni mtu amekuja kwako, ima una binti ama una dada au kuna msichana yuko chini yako ambaye wewe ndo mahram na wewe ndo wali wake, wewe ndo waweza kumtoa anapoolewa. Akaja mtu akakwambia namtaka binti yako au namtaka dadako, nimekuja kuleta posa. Hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya. Tabia mbaya ambayo watu wako nao ni kwamba mtu atakwambia maadamu wamtaka binti yangu na wewe nipe binti yako, maadamu wamtaka dadangu na wewe pia nipe dadako. Kwa nini wafanya hivyo? Lengo na shabani kwamba hakuna naomba muniangalie mimi, niangalieni mimi, mimi ndo nazungumza, najua, niangalieni tu mimi. Sasa darasa iko hapa, wacheni na watu wa TikTok. Nilikuwa nasema nini? Au kumbe mko na mimi, pole. Mimi naona hamunisikizi bwana. Tayib. Shighar ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekataza, nayo ni hukumu ya mtu kuambia kwamba madamu wataka dadangu, mimi sina shida, nitakupatia msichana wangu, naipe msichana wako, lakini wewe usitoe mahari na mimi sitoi mahari, ngoma draw. Ar-Rasul akakataza ndoa kama hii, yani mtu mpaka akupe msichana wake amweka sharti na yeye nipe wako, kisha asilipe mahari na wangu halipi mahari. Kuna hiyo tabia baadhi ya wazee hupenda kubadilishana wasichana, lakini mpaka msichana aridhie na mahari apewe msichana. Lakini wengine msichana hajaridhia, aseme wewe usitoe mahari na mimi sitoi mahari, wachoe wote wawili, na huyu akubali amsacrifice dadake maadamu ampata yule na yompata bure. Fahimtani? Kwa hivyo hii ni shighar, ar-Rasul amekataa. Tayib, baada ya hayo popote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuma watu waanze kuvunja sanamu. Wa Makka washamalizwa.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamtuma Sa'd ibn Zaid pamoja na masahaba 20 waende wakamvunje Manat. Na Manat ni mmoja katika miungu yao walikuwa wakiabudu. Arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sa'd ibn Zaid al-Ashhali fi 20 farisan ila Manat liyahdimaha, akaambia nendeni kamueni Manat. Na Manat Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'an, afaraitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra. Hasa Manat, al-Uzza wal-Lat, hao wote walikuwa ni miungu masanamu wametengenezwa wakubwa wakubwa. Ar-Rasul akamtuma Sa'd ibn Zaid, hawa Maka tushawamaliza, yuabudiwa Allah peke yake katika Maka hapa, alhamdulillah. Lakini kuna baadhi ya sehemu nataka muende mkavunje na muwabomoe sanamu hizi. Na for the first time Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya da'wa miaka 20 asema hawa ambao wanaoabudiwa kando na Allah sasa twende tukawavunje tukawabomoe, kwa sababu sasa tuna nguvu. Fahamta? Akasema sasa tuna nguvu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Sa'd ibn Zaid radhiyallahu anhu, alipofika katika hiyo sehemu, alikuwa sehemu inajulikana kama Mushallal. Walipofika sehemu hiyo, wakaanza wale ambao wanaochunga sanamu hiyo Manat, wakaanza kuwababaisha, wakaambia kwamba maturid, wachungaji, kuna wachunga wamewekwa pale kuabudu masanamu, na hao masanamu saa zingine kuna mashaitani na majini kule ndani, wanakuja katika sura za viumbe. Qala hadhihi Manat, hadma almanat, tumetumwa kuja kubomoa Manat na kuivunja sanamu. Qala anta wadhak, yule maadamu ashajua Waislamu wamepata nguvu, asema angalia, huu ni Mungu wetu, lakini kama hawaweza subutu mvunje, na sisi hatutamtetea, atajitetea yeye mwenyewe. Allah akajalia, faaqbala Sa'du yamshi ilaiha, alipofika pale, qala fakharajat ilayhi imra'atun uryana saudaun thairatu ras tad'u bilwail, akatokezea katika hiyo sanamu mwanamke aliyekuwa tuputupu uchi kabisa, tena ukiangalia nyele yake ilivyokuwa thairat ras, very rough hair. Ukimwangalia mwanamke alikuwa mweusi, alikuwa katika hali kama hiyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa shatoa mwongozo muwavunje masanamu, na huyu mwanamke akawa yuzuia sanamu huyu afanya nini? Aguswe. Qala wa aqbala ila baitiha wa ila sanam ma'a ashabi sallallahu alayhi fahadamuhu, wakavunja ile sanamu Manat, na huyu mwanamke pia wakawa ni mwenye kumua, na ikawa sasa amemalizana na huyu sanamu ajulikana kama Manat. Wa pili, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema nendeni kamueni Al-Uzza, kamvunjeni Al-Uzza. Na Al-Uzza alikuwa ni sanamu mkubwa wa Quraish, pamoja wote Bani Kinana walikuwa wakimtukuza, na Quraish walikuwa wakiitukuza sana sanamu hii Allat, kiasi cha kuwa katika masanamu wote top number 1 alikuwa ni Al-Uzza. Kama mwakumbuka katika vita vya Uhud, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopambana na Maquraish mpaka Waislamu wakashindwa wakajificha katika sehemu ya Jabal Uhud, wakawa ni wenye kusema, Abu Sufyan akawa ni mwenye kusema lana al-Uzza wala uzza lakum, sisi upande wetu kuna al-Uzza na nyinyi hamna Uzza. Na kama mwakumbuka katika vita vya Uhud tuliweza kuangazia Abu Sufyan kabla kusilimu kwake alikuwa akiongoza jeshi ya Quraish katika vita vya Uhud. Akawa ni mwenye kuambia afikum Rasulullah, ar-Rasul yuko na nyinyi, na Abubakar yuko pale na Umar yuko pale. Ar-Rasul akamwambia la tujibu, msimjibuni. Akauliza fikum Abubakar, Abubakar yuko huko ndani, mwambie atoke. Abubakar akanywa. Ar-Rasul akasema la tujibu, msimjibu. Baadaye akauliza Umar yuko, akasema la tujibu, msimjibuni. Akafurahi akasema tumewamaliza. Kisha akasema Abu Sufyan, lana al-Uzza, sisi upande wetu tuko na al-Uzza ambao ndo sanamu mkubwa alikuwa wakimtukuza, wala uzza lakum, na nyinyi Hamuna Uzza. Uzza is on our side. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaangalia masahaba, ala tujibu, mbona msimjibu? Kisha akauliza, madha naqulu ya Rasulullah, tusemeje? Qala Allahu maulana, Allahu maulana wala maula lakum, Allah ndo rafiki yetu, yuko na sisi na nyinyi hamu, Allah is not with you. Abu Sufyan aliposikia hoja akamwambia Muhammad yuko hai bado hajakufa. Akasema Muhammad yuko hai bado hajafa. Allah subhanahu wa ta'ala alimwangalizia huyu Al-Uzza, afaraitum Lata wal-Uzza. Akatumwa Khalid bin Walid na jeshi la watu 30 waende wamvunje na wambomoe. Katika kufika sehemu kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akampa mwongozo, akifika pale afanye nini. Asema wa hiya a'dhamu asnami, ndio sanamu kubwa Al-Uzza walikuwa wakitukuza Quraish na kuffar Quraish. Qala faataha Khalid bin Walid wa kanat ala thalathatin sumarat, alikuwa juu ya mawe tatu kubwa. Katika hali kama hiyo, faqata'a sumarat wa hadama albayt alladhi kana alaiha, akakata na akavunja na akaanguka na yule sanamu akabomoka. Thumma ata nabiya sallallahu alaihi wasallam fa akhbar, hakuna kitu kilichotoka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajiona Khalid akamwambia Rasulullah, huyu sanamu mkubwa wao nishambomoa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia irji, rudi rudi rudi, fa innaka lam tasna shay'an, bado hujafanya chochote, hakuna ulichokifanya, emu rudi upesi. Farajaa Khalid, Khalid akarudi ajua kwamba ashabomoa. Qala falamma basurat bihi sadana wa hum hajabatha am'anu fi aljabal wa hum yaqulun ya Uzza ya Uzza. Alipokuja pale na wale wachungaji wanaochunga sanamu wakajificha nyuma ya jabali wakisema, ewe Uzza, ewe Uzza mola wako, ewe Uzza mola wetu, jitetee Mungu wetu. Astaghfirullah alazim. Faataha Khalid, Khalid akajia, fa idha imra'atun uryanatun nashiratun sha'raha, akatokezea mwanamke aliyekuwa uchi na nywele yake imeenea. Sasa kule alikuwa mwanamke mweusi, hapa hakuwa mwanamke mweusi. Akaja mwanamke tena alikuwa uchi vile vile na akawa yupiga fujo, akawa ni mwenye kujimwagilia mchanga katika tahtafinu turab ala rasiha. Basi katika hali ya kupigana naye Khalid akawa yompiga na huku yapigana na huyo jini na shetani, akasema ya izzu kufranaka la subhanak inni raaitu Allaha qad ahanak. Akaambia ya Uzz, nimekukufuru na una upungufu mwingi, ni mtu ni kiumbe au ni Mungu usiokuwa na kasoro, ni Mungu uliojaa na kasoro na upungufu. Inni raaitu Allaha qad ahanak, nimemwona Allah subhanahu wa ta'ala amekudhalilisha. Katika hali kama hiyo akarudi baada ya kumaliza kazi hiyo. Thumma rajaa Khalid radhiyallahu anhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tilka al-Uzza tilka al-Uzza tilka al-Uzza, huyo ndo Uzza. Akabakia Suwa, na Suwa ni mmoja katika miungu walikuwa wakiabudiwa toka zama za Nabillahi Nuh, wadda wala Suwaa wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Sasa huyu Suwa ni miongoni mwa miungu walikuwa wakiabudiwa toka zama za Nabillahi Nuh alayhi salam. Qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Amr ibn al-As ila Suwa lihadmi, aenda akambomoe na kummaliza huyu Suwa. Wa kana biruhtin min ardi Yanbu ala thalathati amyal min Makkah, alikuwa katika nje ya Makka kidogo. Asema Amr, falamma intahitu ilayhi wa indahu sadan qala ma turid, nikienda pale naona wachungaji wanaochunga sanamu. Ajib ajibu, Allah Mungu unayemwabudu ambaye wataka kusaidia, yeye mwenyewe yachungwa, yeye mwenyewe afanya nini? Yachungwa. Afala taqilun, afala taqilun, kwani hamna akili? Qala falamma intahaitu ilayhi wa indahu sadan qala ma turid, ambia mwatakaje? Qala amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ahdima, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amenituma Nimbomoe na nimmalize huyu na nimvunje vunje. Faqala la taqdir ala dhalik, you can never do that. Qultu walima? Amr ibn As asema nikamuuliza yule mchungaji anayemchunga sanamu. Qala tumna, utaona kwamba umezuiliwa na umeshindwa kufanya lolote, you can never dare, wala utashindwa kumkaribia kwa kipawa na nguvu aliyokuwa nayo huyu Suwa. Qultu hatta al'an anta fil batil, akamwambia wewe bado sasa waamini kwamba huyu aweza kukusaidia, wewe mwenyewe wamchunga. Mungu gani huyu aweza kukusaidia ambaye wewe mwenyewe wamchunga? Qala hatta al'an anta fil batil, mpaka sasa wewe uko katika batil. Waihak wa hal yasma'u au yubsir, huyu yaona na yuasikia. Qala Amr, mkiona namfanya da'wa lakini kama hakuna kitu kinamwingia. Qala Amr fadanautu minhu fakasartuhu, nikamkaribia na nikamvunja vunja. Wa amartu ashabi fahadamu baita khizanatihi falam yajidu shay'an thumma qultu lissadan kayfa ra'ait. Asema tukaenda katika zile nyumba pia zikavunjwa vunjwa na hakuna kitu, sanamu hata kuna sanamu ndogo alikuwa amebakia, everything tulifikisha chini. Asema kisha nikamkujia kule yule mchungaji akamwambia kaifa raait, umeonaje? Je, nimezuiwa? Yule akasema aslamtu lillahi rabbil alamin, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa kuona tu kwamba Mungu naimlinda amevunjwa, sasa utamwabudu nani? Utamwelekea nani? Tayib, katika mambo ambayo yaliyojiri ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam baadaye akamtuma Khalid aende katika kundi ya Bani Jadhima, na hii ni kabila ambalo lilikuwa nje ya Makka kidogo, sehemu inayojulikana kama Yalamlam. Mshawahi kusikia Yalamlam? Naam, ni nini? Ahsant, ni miqat. Kwa hivyo katika mji wa Makka, anayekusudia kuingia Makka yuweza kuingia kama ni Muislamu, lakini ikiwa ingia Makka kutekeleza ibada ya haja ma umra, kuna sehemu kadhaa lazima upitie stations fulani, na hizi stations zinazunguka Makka. Moja katika hizi stations, mathalan Madina kuna Dhul Hulaifa, au siku hizi hujulikana kama Abyar Ali. Makka, karibu na Makka kuna mji hujulikana kama Yalamlam. Hii ndio station point. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ikiwa Makka iko katikati, amechagua sehemu kadhaa inayozunguka, mwenye kutoka Iraq, mwenye kutoka Yemen, mwenye kutoka Sham, mwenye kutoka Madina. Sasa wanaotoka Yemen station point yao ni Yalamlam, na si wenye kutoka Yemen, na wanaotoka upande wa Yemen. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja wal umrah. Hizi sehemu ni ya watu wenyeji wa pale na wanaopitia sehemu hiyo, wanaokusudia haji na umra pia from those side wapitie hapo. Sasa hiyo ndo station point, ndo wasema labbaik allahumma labbaik. Ima kama ni umra wasema labbaik allahumma umra, ikiwa ni haj wasema labbaik allahumma hajjan, ikiwa ni umra na haj labbaik allahumma hajjan wa umra. Ikiwa ni umra ushafanya yako, wamfanya mathalan babako, wasema labbaik allahumma umratan an abi. Sasa hiyo station mkiwa kwa ndege mwambiwa chini, sasa tupita miqat. Hii yetu sisi Afrika ndo hii Yalamlam, na wanaotoka Yemen na wanaotoka sehemu za Afrika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuma kabila, akamtuma Khalid bin Walid, asema thumma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid ila bani Jadhima wa kanu bi asfali Makka ala lailati nahiyati Yalamlam, katika sehemu nje ya Makka wamekaribia Yalamlam, na ilikuwa katika Shawwal. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko Makka yuwafundisha watu na yuwalingania watu katika Uislamu. Khalid bin Walid akatoka na jeshi la watu 350. Asema fakharaja Khalid radhiyallahu anhu wa ma'ahu 350 rajulan min almuhajirin wal ansar wa banu Sulaim. Falamma wasala ilayhim da'ahum ila alislam falam yuhsinu an yaqulu aslamna faja'alu yaquluna sabana sabana. Katika hali kama hiyo wakaanza kuwalingania katika Uislamu na wakakubali Uislamu. Sasa hawakujua kusema Aslamna aslamna, tumeingia katika Uislamu. Wakasema sabana sabana. Na hii sabana ni kuonesha kwamba nimeacha mila ya wazee wangu. Faja'ala Khalid radhiyallahu anhu yaqtulu minhum wa yasir. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu akafahamu kimakosa kwamba hawa wanafanya istihzai Uislamu, akaanza kuwaua na wengine akaanza kuwafunga. Misunderstanding Khalid ilitokezea. Asema Al-Hafidh Ibn Kathir, inma arada Khalid bin Walid nusrat al-Islam wa ahli wa in kana qad akhta'a fi amrin wa i'taqada annahum yantaqisuna al-Islam biqawlihim sabana sabana. Because of misunderstanding ya Khalid, na alikuwa ameingia katika Uislamu karibu, akaona hao wanachezea Uislamu, lakini kiuhakika walikuwa wameingia katika Uislamu. Sasa wao kusema sabana badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au kudhihirisha Uislamu, wakateleza wakawa ni hawajui kusema kwamba tumeingia katika Uislamu, wakaanza kusema sabana, na Khalid akamisinterpret, akaona kwamba hawa wanafanya nini, istihzai katika dini. Masaha akaamrisha, na yeye ndio kiongozi wa jeshi, akaamrisha masahaba hawa watieni adabu. Abdullah ibn Umar akasema la, hatuwagusi, kundi langu mimi na watu wangu na hawa wafungwa will not touch them, hawa wameingia katika Uislamu. Ndo Khalid akafahamu. Kadhalika Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposikia namna Khalid alivyofanya akakasirika, akasema Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid, Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid marratayn. Asema ya Allah, mimi sikumtuma Khalid kwenda kuua watu. Allahumma, ewe Mola, inni abra'u ilayka, mimi najiweka mbali kutokana mimma sanaa Khalid, najiweka mbali kutokana na tendo la Khalid. Ya Allah, mimi niko mbali na vitendo vyake, sijamtuma kwenda kumwaga damu ya mtu. Baadaye walipofika na wengine wakauana, ikatokezea suu tafahum baina Khalid bin Walid na Abdurrahman ibn Auf, na ilitokezea suu tafahum kwa sababu ya Khalid kuwaua watu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumchagua Khalid kiongozi kwa sababu ya elimu na umaarufu alikuwa nao, lakini Khalid radhiallahu anhu alikuwa na uchache katika elimu ukilinganisha na masahaba wengine, na Abdurrahman ibn Auf ni katika ashara mubashirina bil janna, lakini aliwekwa chini ya Khalid, lakini alishindwa kunyamazia makosa aliyofanyika. Akamwambia, amilta bi amri aljahiliyati fil islam, wewe umefanya mambo ya ujinga, mambo ya jahilia ndani ya Uislamu. Ile mambo yako, mambo ya jahilia hukuacha huko, umekuja nao katika Uislamu, ukapata Uislamu, ukaleta yale mambo hapa ya kuua watu ovyo ovyo. Wafikiri hii kumwaga damu ni kitu kidogo? Sasa hii kaleta utesi. Pakala Abdurrahman radhiallahu anhu na Khalid wakakosana vibaya sana, masahabi wawili, na Khalid naye hakunyamaza, akaanza kujitetea na kumkosea heshima nani? Abdurrahman ibn Auf. Sasa shida ikaja, mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashaka Abdurrahman ibn Auf Khalid bin Walid ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Khalid, ya Khalid, lima tu'dhi rajulan min ahli Badr law anfaqta mithla Uhud dhahaban lam tudrik amalah. Ewe Khalid, ewe Khalid, mbona umudhi mtu ambaye aliyekuja akashuhudia vita vya Badr? Mbona umudhi Abdurrahman ibn Auf? Law anfaqta mithla Uhud dhahaban lam tudrik amalah, lau utatoa sadaqa kiwango dhahabu, utakayotoa sadaqa dhahabu kiwango cha Jabal Uhud, jabali ya Uhud gold, ukatoa sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala ukilinganisha na amal aliyefanya Abdurrahman bin Auf bado utashindwa kumfikia. Can you imagine? Subhanallah. Leo mimi nikipewa hii kiti kiwango cha dhahabu, tuseme ni kilo mia ya dhahabu, kila mia ya dhahabu in dollars itakuwa ni ngapi? No, gram leo ya dola ni ngapi? How many dollars per gram today? 80 gram.
So, 80 grams, sio? $80. Sasa hii kiti ikiwa ni kilo 100, hii kiti 100,000 kilo, 100,000 grams, 100 grams, sio? 100,000 grams, alafu ufanye times 80. Kwa hivyo ni $8 million. Leo nikitoa $8 million hapa ni kama 1 billion shillings. Nimetoa sadaka nikajenga, inaweza kufanya khairi ngapi katika mji wa Nairobi? Hiyo ni gramu, hiyo ni kilo 100 tu. Je, Jabal Uhud ni kilo ngapi? Jabali nzima ya Uhud ni kilo ngapi? Tons and tons of kgs. Tuseme Jabal Uhud ni kilogram milioni 100 mathalan, which I believe it's more than that. Allah mwambie, Rasul sallallahu alayhi wasallam mwambie, ungetoa sadaka kiwango hiyo bado haungefikia thawabu ya Abdurrahman ibn Auf. Kwa hivyo kaa na adabu na ewe Khalid, usikosee mtu heshima, mtu aliyehudhuria katika vita vya Badr. Subhanallah. Baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kumuonesha Khalid cheo cha masahaba waliomtangulia, kadhalika akataka kuwafundisha masahaba cheo cha Khalid bin Walid. Khalid akasema, ya Rasulullah, yaqauna fiya fa aruddu alaihim, ya Rasulullah, wao wakinizungumzisha vibaya na mimi pia nawajibu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba wake, huu ni Khalid, la tuudhu Khalid, msimudhi Khalid, fa innahu sayfun min suyufi llahi sabbahu Allahu ala al-kuffar, huu ni upanga wa Mwenyezi Mungu, Saifullah. Sasa hawa wakaambiwa heshima Khalid, waheshimu hawa. Hawa pia masahaba wengine wakaambiwa muheshimuni Khalid, hata kama ameingia juzi juzi katika Uislamu, hamujui ana cheo gani mbele ya Allah. Wallahi, hii ni njia nzuri ya kuleta sulhu baina watu, sio? Kila mtu hujua wamkosea mtu na hujui huyu ana cheo gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Wamzungumzisha vibaya mtu, hujui mtu ana cheo gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu amekutangulia katika khairi miaka mingi, ama uona huyu ameingia juzi, humjui kwamba huyu ana cheo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hasa masahaba, Khalid alipogundua kwamba hawa siwezi kuwafikia kwa thawabu, na masahaba wakagundua kwamba huyu Khalid hata kama ameingia juzi na jana, yeye ndo upanga Allah anamtumia kuvunja ukafiri katika Jaziratul Arab. Ikatokezea ufahamu na kila mtu yamheshimu nani mwenzake. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuleta mwongozo, na Khalid bin Walid akawa ni mwenye kuhukumiwa, akawa ni mwenye kubainishiwa watu, ikabainishiwa cheo chake mbele ya watu. Kuna mambo mengi yaliyojiri, lakini nigusie kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewatofautanisha masahaba. Nimalizie nukta hii. Ulama wanasema sababu tafdhili nafaqati sahabata radhiyallahu anhum huwa, Al-Qadhi Iyadh rahimahullah asema, وسبب تفضيل نفقتهم رضي الله عنهم أنها كانت في وقت الضرورة وضيق الحال بخلاف غيرهم، لأن إنفاقهم كانوا في نصرته صلى الله عليه وسلم وحمايته، وذلك معدوم بعده، وكذا جهادهم وسائر طاعتهم. Asema Al-Qadhi Ibn Iyadh rahimahullah, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kwamba masahaba walioingia katika Uislamu mwanzo wana cheo zaidi kuliko wale ambao walioingia baadaye, hata kama wafanye bidii namna gani hawezi kumfikia? Ni kwa sababu wale walitoa wakati walipokuwa na kidogo, walijitolea kwa hali na mali, walijitolea kwa nguvu zao na kwa mali zao, wakati ar-Rasul hakuwa na mtu, wakati na Rasul hakuwa na mtu. Asema wakati dharura wa dhiqi alhal, wakati wa dharura na dhiqi alhal. Ni kama wewe unapotoa sadaka, ukitoa sadaka na kwa akaunti yako una shilingi 3,000, ukaamua kutoa 1,000, kisha ikakuja siku nyingine ukatoa 1,000 na una 100,000, mbele ya Mungu si sawa? Hapa umesacrifice zaidi, sio? Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, wale ambao waliojitolea mwanzo Hawakutoa kwa sababu wana nyingi imekaa haina kazi, ni kile walichokuwa nacho aslan ilikuwa haiwatoshi, wakajinyima ili kumfaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufaa dini ya Kiislamu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha, waqad qala Allah ta'ala, sema al-Qadhi Iyadh, waqad qala Allah ta'ala la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah sema la yastawi minkum, hawawi sawa, man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, yule aliyetoa kabla fathu Makkah, wa qatala, akapigana, ulaika a'zamu daraja, hawa wana daraja juu kuliko min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, kuliko wale ambao walioanza kutoa na kupigana baada ya fathu Makkah. So alfasil ni fathu Makkah. Waliojiunga katika Uislamu kabla fathu Makkah walijiunga wakati Mtume alikuwa hana nguvu sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na wafuasi wake walikuwa ni wachache. Lakini wale ambao waliojiunga baada ya fathu Makkah wameingia wakati Waislamu wana nguvu na kila mmoja amemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa akienda kuvunja masanamu akisema tumetoka kutoka Rasulullah, wale walioabudu masanamu wanakuwa ni wenye kujizuia na wanakuwa ni hawafanyi lolote. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia daraja hiyo. Ayuha alahibba, kuna baadhi ya matukio yalitokezea katika mji mtukufu wa Makka. Ni mengi, nilikuwa nasema kesho tuanze Ghazwat Hunain, lakini tutaakhirisha mpaka kesho inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.